Amen. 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 Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Segelea. Wangapi wanahisi baraka? Punga mkono namna hii. Haleluya. Kwa wale ambao walikuwepo asubuhi, tumekuwa na maombi makini, na kesho tunaendelea saa 11:30 hadi saa 12:30 tuna maombi mazito. Kwa hiyo jitahidi, muombe Mungu akupe uwezo wa kuamka mapema, ujifunze uzoefu mpya kwa njia ya maombi. Kila mtu Mungu humtumia kwa zamu yake. Hii wiki ni zamu yangu, hebu njoo uone namna gani Mungu atakavyonitumia kwa uwezo wake mkiniombea. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamshukuru Mungu, outcomes zimeanza kutokea. Tumeomba Bwana aendelee kuwafungua wagonjwa. Wakati tunatoka kwenye huduma huko, niko njiani na mtumishi wa Mungu mchungaji, tukapigiwa simu, mtu anasema mapepo anataka kumuua, ametumiwa mapepo ya kumwangamiza. Tukamwombea kwa gari, mtumishi wa Mungu mchungaji akaweka pembeni kidogo, tukaomba dakika mbili na nyingi, mtu yule yale mapepo yaliyotaka kuua yakaaga. Yuko maeneo ya Sengerema Mwanza, na mpaka sasa nasonga mbele. Nikampa outcome dose ya kula neno la Mungu asubuhi, mchana na jioni, na kumuweka katika misingi ya imani. Na wengi wao walikuja hadi hapa, Waroma ni wanakuja, watu wa kila design. Huduma hii haibagui habari ya ibada, tunawahudumia watu wote. Mungu amegawa vipawa na karama. Leo tunaenda kuangalia somo linalosema uwakili wa talanta. Uwakili wa talanta. Na tuombe. Baba mwema, mfalme wa amani, jina lako na litukuzwe jioni ya leo. Ninaomba Bwana unitumie tena kwa saa mimi nilale, wewe uinuliwe ndani yangu, kwa jina la Yesu, amen. Wakili wa talanta. Mungu amegawa talanta mbalimbali na kila mmoja amempatia sawa sawa na uwezo wake. Hawezi akakupatia talanta ambazo hautaweza kuzimanage, yani kuzitumia au kuzitunza. Kwa hiyo Mungu amempatia kila mwanadamu talanta mbalimbali sawa sawa na uwezo alionao. Na leo tutaangalia Mungu amegawa vipawa mbalimbali. Je, tunapaswa kufanya nini? Mungu ametupatia talanta kwa ajili ya kazi yake, si kwa ajili ya kujionesha, si kwa ajili ya kujitajirisha, si kwa ajili ya kufanya mambo yetu wenyewe, bali kwa ajili ya kazi ya Bwana. Elewa moja, mali ni talanta. Property is a talent. Hello? Mali ni nini? Elewa, mali ulizonazo ni talanta umepewa na Bwana. Je, unaitumia vizuri? Au unatumia kwa ajili ya kujifurahisha? Au unatumia kwa ajili ya mambo yangu binafsi? Tunapaswa kutumia talanta tulizopewa na Bwana kwa ajili ya kazi yake aliyotuitia. Haleluya. Mungu atusaidie. Mara nyingi tumezitumia mali vibaya. Mara nyingi tumetumia kufuja mali kwa shughuli zetu wenyewe. Mara nyingi tumetumia mali zetu kwa ajili ya kujibinafsisha. Selfishness inatutesa, ubinafsi. Mungu tukamwona sasa yeye hajatupatia, ni nguvu zetu tumetumia kuzipata. Hebu ona katika Zaburi ya 24 fungu la kwanza. Msomaji wangu, elewa ya kwamba vyote tulivyo navyo ni vya Bwana na hakuna swali juu ya hili. Zaburi 24 fungu la kwanza.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana,
Anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
dunia na vyote na wote wakao ndani yake.
Dunia na wote wakaao ndani yake. Kwa hiyo vyote mali tulizo nazo, vitu vyote tulivyo navyo ni vya Bwana. Wewe Mungu amekupatia talanta ya mali, umepewa kwa neema, itumie kwa neema. Haleluya! Sio ya kwako, kuna mwenye navyo. Haleluya! Watumishi wa Mungu, Bwana wabariki sana. Ujue hata wewe na mimi hatujui Mungu ametupa talanta Tuzifanyie kazi gani? Na wakati mwingine tulikuwa tunajua lakini tukapuuza. Bwana juma hili ameamua tukumbushe tena. Mungu ni wa upendo, anatukumbusha siku kwa siku. Anasema kila Mkristo anatakiwa kufanya sehemu yake kama wakili mwaminifu. Haleluya! Kila Mkristo tunapaswa ku do our part, kufanya sehemu yetu kwa uaminifu. Anasema kuzungumza ni talanta. Haleluya! Mwambie jirani, unajua hata kuzungumza ni talanta uliyopewa na Mungu. Mwambie kuzungumza ni talanta. Kuna mtu akisimama akizungumza, kutano lote linasikika, linanyamaza kimya na linamsikiliza. Swali la kujiuliza, je, talanta ya kuzungumzwa uliopewa inatumika kumtukuza Mungu au la? Kuna watu wamepewa talanta ya kuzungumza, yeye kazi yake ni kushawishi, kuwatoa watu kwenye mstari, kutumika shambani mwa Bwana. Ila namshukuru Mungu, Segerea hiyo tabia haipo ya makundi makundi yako kule Kigoma. Bwana Yesu asifiwe. Makundi yako wapi? Kigoma, ambao bado hawajaelimika. Omba Mungu tu ameelimika na kujua kuvaa suti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupatia talanta ya kuzungumza. Je, talanta ulio nayo inatumika kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana? Na ndio maana huwa tunaimba kawimbo, hasha maneno mabaya. Ehe, wacha we. Ehe, ni wa kama mwanzo alivyo tu. Aha, endeni Yesu. Sikiliza mpendwa, Mungu ametupatia talanta hii maalum ya kuzungumza. Tunapaswa tuzungumze maneno kwa hekima, na hekima inatoka kwa Bwana. Haleluya! Kila unachokizungumza hakikisha kimepimwa na Bwana, kwamba je, ushawishi wangu niliopewa. Tutaenda kuangalia kuna talent tena ya ushawishi, influence. Karama uliopewa, talanta ulionayo ya kuzungumza, je, unaitumia kwa utukufu wa jina la Bwana? Kuna wengine wamepewa talanta hii ya kuzungumza, na huku ni Wakristo, wanamwacha Yesu pembeni, wanaenda kwenye mambo ya siasa. Halo, sikiliza kwa makini hili. Wewe kama mbeba nuru ambaye unasimama unamtangaza Kristo, haupasi kufungamana na chama chochote. Hivi mambo ya jirani umeipata hiyo? Kama wewe ni mwana Chadema, wewe ni mwana CCM, rudisha kadi mara moja kwa jina la Yesu. Mwambie jirani, hebu imeza hata kama ni chungu kidogo. Yaani wewe ni mbeba nuru, unasimama unatangaza habari za Yesu, halafu kesho unasimama wewe unajua unaanza kupondea. Unajua siasa huwa ni kuponda. Unaponda ili wewe uonekane kuwa mwema, halafu kesho utakuja kumtangazia habari njema huyo mtu. Halo? Mungu ameelekeza kupitia mwanaye Mama White, akielekeza ya kwamba kwa wale wote wabeba nuru hatupasi kufungamana na chama chochote. Haleluya! Chama chetu ni Kristo. Ainuliwe Bwana katika maisha yangu, ainuliwe Bwana katika maisha yako. Unapozungumza, acha uzungumze kwa kumuinua Kristo juu. Haleluya! Oh. Tumwinue Bwana, tumwinue Bwana. Kuna mahala fulani ambapo sitapataja, kanisa lilivurugika kwa sababu ya vyama. Shemasi mkuu alikuwa ni chama cha Chadema na wengineo wakawemo wa CCM. Ikawa ni ngumu ngumu, yani wao wanagombana wao kwa wao. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Kanisa lilibaki na washiriki wawili. Alafu natuma omba Mungu, nenda kafanye uamsho, na unajaribu kuwarudisha ni kazi. Ikabidi kufunga na kuomba. Baadaye Bwana kanipa njozi, anza kutafuta wapya kwanza. Nikalia na Mungu, nimewapitia wote, wanasema sirudi.
Fulani akiomba bado, na Shemasi Mkunda ndiye amesimama, alafu ni mwanasheria. I see, ilikuwa ni kazi kubwa. Nilifunga na kuomba nikimuuliza Mungu, akageuza moyo wake na akakubali kunisikiliza, na mabango yakasomwa, akasema ninatubu, nilikuwa sijui. Baada ya yeye kusarenda na akarudisha makadi, si ukirudisha kadi tu watu wanajua. Ndipo watu wakasema kama fulani ameongoka na mimi nitaongoka. Na wengine wanaendelea kuamini wengi. Kwa wiki moja wakabatizwa watu 50. Baada ya kubatizwa, mchungaji akasema ninakukabidhi hapa kwa mamlaka niliyopewa, utabaki kuwalea. Nikaendelea kuwalea wale watu, wakaanza kurudi mmoja baada ya mwingine. Siku linapangwa kuwa kanisa tangu 72 ni kundi, tangu mwaka 1972 limepangwa kuwa kanisa rasmi 2020. Tangu 72. Na ninachokisema nina maana. Ni watu wazuri kuzungumza, lakini shetani amewabeba na kuwapeleka kwenye vyama vingine ambavyo havimuinui Kristo. Acha vyama visivyomuinua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na jiepushe na vikundi mbalimbali ambavyo vinakaa kwa ajili ya masengenyo ya watu wengine. Kama tulivyojifunza Sabato iliyopita ya kwamba unajua ndugu amekukosa, kapatane naye. Si muda wa kukaa magenge na kumzungumza mtu fulani. Badala utafakari namna gani umuvuoni katika maisha yako ya kiroho, umuvuoni kwa ajili ya kazi ya Bwana, umuvuoni kwa ajili ya kazi iliyoko mbele yako na uweze kufanikiwa. Unakaa kumjadili mwanadamu. Who are you? Wewe ni nani? Mungu amekuita kuwa mshauri wa habari njema na kutangaza habari njema. Wewe na mimi ni watoto wa mfalme, lazima tufanane, tutangaze habari njema kama Kristo alivyotangaza habari njema. Haleluya! Hebu angalia, Kristo alikuwa akifika mahala watu wanatamani wamsikilize. Halo? Alikuwa na karama ya kuzungumza. Kwa nini mimi na wewe tusiombe tunapofika mahala popote watu washawishike kuja kutusikiliza habari njema ya ufalme? Halo? Sio kwa ajili ya umbea. Kuna wengine ni watawala kwenye umbea. Yaani nikwambie shosti. Halo? Yaani namshukuru Mungu, Dar es Salaam mmeshapona. Haya mambo ya kusengenya yako huko vijijini. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nguvu ni talanta. Tumepewa talanta nyingine ya nguvu. Strength is a talent. Kwamba nguvu tulizopewa, talanta hii inatakiwa kutumika kumtukuza Mungu. Nguvu ulizopewa, hujapewa nguvu za kwenda kuiba, kujambaziwa. Nguvu hujapewa kwenda kuzunguka kuharibu kazi ya Mungu. Umepewa nguvu kufanya kazi ya Baba. Haleluya! Nguvu, talent ni talent, ni nguvu. Nguvu ni talanta. Talent, anasema Mungu ametupatia talanta hii tufanye kazi zetu tukianza na kazi ya Mungu. Haleluya! Kuna watu tumepewa nguvu, muda mwingi tumepoteza kufanya kazi zetu ya Mungu, tukaiona hata kupanga siku moja kwa ajili ya uinjilisti unaona kana kwamba haisense. Ninawapongeza. Sikiliza nikwambie mpendwa, hata kama huna nafasi, wapo watu walio tayari kwenda. Fanya sehemu yako, zile nguvu unazotumia kuzalisha, kama wengine walivyotoa machapisho na wao wamekwenda kwa njia ya nini? Wapo ambao hawakuwa nacho, lakini unajua, sikiliza, kumtumikia Mungu si mpaka utoe pesa. Yawezekana huna pesa, nguvu ulizopewa zitumike. Labda kuna ujenzi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sema mimi nitakuja, nitachanganya zege, nitafanya nini, nitasogeza tofali, lakini unataka ulipe. Nguvu tulizopewa hatuzitumie vyema. Unatamani kufanya, nitakuja kuchota maji jamani, hata kusogeza, si umefanya kazi? Yes. Nakumbuka nikiwa Mkatoo kuna kawimbo tulikuwa tunakaimba. Tumia karama yako kumtumikia Mungu wako, kwa maana kakuumba na kukufanya jinsi ulivyo. Kama wewe ni mtoto usisubiri ujana, kama wewe ni kijana usisubiri uzee, kama wewe ni mzee usiseme umzee, kwa maana mbele zake Mungu sote tunalingana.
Sikiliza, katika kazi ya Mungu wote tunalingana. Haleluya. Wewe kijana, Mungu unaposimama vizuri ukatumia nguvu zako kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya kazi ya Bwana, Mungu anaweza kukuheshimisha ukachaguliwa kuwa mzee wa kanisa. Na Mungu akaweka karama na taranta, akakupatia hekima na maarifa kwa ajili ya kazi yake. Tumika kwa uaminifu. Sasa kwamba ngoja nasubiri. Tumia karama na nguvu ulizonazo kwa wakati huu ambao unaona. Saa inakuja, tumia muda wako vizuri kufanya kazi. Vijana wengi wanazurura kwenda kucheza makarata, wengine wanaenda kucheza pool table, wengine wanaenda kuangalia michezo isiyokuwa na maana. Sijakuzuia kuangalia mpira jamani, sija na mchungaji nani mshamba. Jamani, ukiwa na nafasi nyumbani na TV yako, tulia uangalie mpira, sio dhambi, ila sio siku ya Sabato. Hivi mnanielewa? Kuna watu wanajaribiwa hadi kuvunja Sabato. Nguvu zake anaweza kuipona. Yes, Simba, hey, magere magere magere. Wewe mchaji Mungu unapoteza muda, unapoteza nguvu kwa ajili ya kumshabikia mwanaume mwenye ndevu kama wewe. Kweli. Na wengine wa mama unakunaje? Ninajua sisi jamani. Na wewe ubeba nuru, muda wako unaupoteza kumshangilia shetani. Ainuliwe Bwana katika nguvu zako. Haleluya. Yes. Tumia muda mwingi kwenda kumwinua Bwana. Acha kupoteza muda. Hebu ngoja usikilize hizi point. Hizi point anasema Mungu ametupatia nguvu tuzifanye, tufanye kazi. Mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Usizani bila kuwajibika utaweza kufika. Kadiri Mungu anabariki juhudi. Juhudi tunavyopambana, hakuna mafanikio yatakayokuja umetulia tu. Panapaswa na juhudi binafsi. Haleluya. Ujibidishe kijana, pambana na usije ukasema mimi siwezi, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Wengi kinachotusumbua hatuna uthubutu wa kufanya kazi, ni wazembe. Nimesema nimemaliza degree, tamani kukaa ofisini. Wewe unadhani ofisini wote mkikaa ofisini nani hivi kweli wote mtakaa ofisini? No. Umeenda kupata elimu. Elimu hiyo iondoe ujinga na upambanue, ujue kwamba ninaweza kufanya kazi. Haleluya. Na usichague kazi kijana, nikwambie, mafanikio bidii yako itakupandisha mahala Yesu anapoona unastahili. Mimi sijisifii, napenda kutoa mifano yangu, mara ya wengine anaweza nikabuni tu ya kwangu. Ninakumbuka wakati nimemaliza form 4, nimekuja huko Dar es Salaam 2013, nikapelekwa maeneo ya Vikindu huko. Aliyenidanganya ambaye unajua Kiingereza, ambaye najitahidi kwa neema ya Bwana naongea na wazungu hapa, mission hapa. Ah, sawa. Njoo nataka nikuunganishe upate kazi kwa Bakhresa kwenye kiwanda. Nikasema nitakuja kuupiga mwingi hapo. Tutaongea nayo tu huyo mzungu. Nikatoka huko Kigoma nikaja Geita, nikafanya vibarua, nafanya unaamka hadi saa 9 za usiku. Nafanya wiki mbili eka moja nimelimaliza. Kulikuwa na rusovo, wale ambao mnajua rusovo kwa Wasukuma kikwetu tunaita urusovo. Kuna manyasi ambayo yanakuwa na miiba na wakati mwingine wanayakata wanaenda kuwezekea nyumba. Nadhani mnazifahamu hizo nyasi. Hilo shamba lilikuwa limejaa hayo na mnaelewa linakuwa limetanda huko chini. Nilikuwa naamka saa 9 za usiku. Nalima ndani ya wiki mbili nikamaliza, nikapata 70,000 yangu hapa na ninalima shilingi 70,000, elewa. Naamka saa 9 kama hakuna vya mchawi kunilimisha mimi. Ninaenda kulima kwenye shamba lao. Nikifika naomba naanza kazi. Nilimaliza wiki mbili kapata nauli nikaja Dar es Salaam. Nimefika Morogoro jamaa kalala mbele. Mbea wewe nimepata dharura nimeenda Arusha nimepanda ndege. Kwa hiyo nala ananipokea hapo Dar es Salaam na ni mara ya kwanza. Nililala kwenye kuna stendi moja ina kunguni nyingi. Ubungo pale. Yaani kwa nasikia vitu vinanilamba, ni manini haya? Kesho yake nakuja kupokelewa na mbeo unapelewa, nikapata neema kupokelewa kwenda kulima tikiti maji. Sema sijawahi fanya nitafanya. Nikaenda nikalima tikiti maji. Nikajifunza kwa beba ndoo, tunaamuka tunamwagilia kwa kasi kabisa, tunapiga dawa, nikapendwa. Na nikalazimishwa nikakutana na wana matengenezo. Ni lazima uwe msabato na kitu hiyo kipindi hicho ilikuwa ni mkatoo.
Sasa kwa sababu sina nafasi, nakubali kuwa mduvaa ila mwana matengenezo. Nakwambia wakawa wanapinga Wasabato wanaosoma lesson. Yaani kumbe Mungu alinibilia kote nije niwajue hao waliotapikwa, walioasi. Nimekaa kwake yule nafanya kazi. Kitendo nasema mimi naondoka, nikapata St. Glory College. Nilikuwa napenda sana kuwa daktari. St. Glory College. Nikatuma nikaenda nikapigwa interview. Nilikuwa niko vizuri kwenye mambo ya science. Akasema wewe haina haja ya kufanya pre-course. Tunakulima moja kwa moja uanze chuo. Nikalipa ada yangu aliyokuwa ameniahidi kunisomesha, jamaa kalala mbele, mwanae amepata 0. Nimeweza form 4 2012. Matokeo yalitoka awamu mbili kama mnakumbuka. Sasa mimi nimefaulu, mwanae ana 0. Mke wake akasema utasomeshaje mtoto wa mtu baka alafu mwanao amepata 0? Hakuna. Kwa hiyo ikabidi hela yangu ifie chuoni, nilipambana huko, nikarudi tena Kigoma. Nilikunywa pombe pasipo kutarajia kwa hasira. Yule bwana nilitamani nimpe hata sumu au nimpige risasi kabisa. Yaani mtu nimehangaika miezi minne napika matikiti maji, halafu anambia kalipia hela yako, alafu nyingine nitakulipia. Alafu nafika chuoni anambia hela imekata. Utajisikiaje? Nikatoka huko sikukata tamaa. Sikiliza, ninatoa kisa hiki maana gani? Kijana, usikate tamaa. Unapoona umefeli maisha hapa, anza ukurasa mwingine. Baada ya hapo wakasema siuoe, nikasema siwezi kuoa. Nioe na miaka 19. Mna kule Kigoma, yani ukishafikia 15 wanaanza kuanzisha kuoa. Nikasema mimi sioi. Acheni kwanza. Nikasema naenda kutafuta maisha kwanza. Nikarudi Geita, nikatafuta vibarua vya kulima, nikaenda kwenye ikafunguliwa kampuni fulani ya kuchenjua dhahabu. Nikaenda kuanza kujenga matenki na kuwa nachanganya zege. Nikikamata koleo utakubali. Nachanganya nafanya vizuri, nikapendwa. Nikifika mnajipanga fulani ni wafanyakazi ni wengi. Na kwa siku kutwa ni shilingi 5,000. Lakini napambana. Kwa nikifika OMBAMUNGU huyo ni wa kwanza. Yaani wengine wataachwa ila mimi naenda kwa sababu ya nini? Ya bidii. Tunapoitwa kazini, nenda fanya kazi vizuri. Wakati kampuni inaanza kufanya kazi, OMBAMUNGU aliona kuwa wa kwanza kuajiriwa. Nikapewa kuwa mwenyekiti wa waopoaji kwenye matenki yale ya kuchenjua, tunapakia mamchanga na kuyatoa. Tulikuwa tunaona kupakia hadi kwenye magari marefu, na mimi ni mrefu kwenda chini. Lakini Mungu akawa ananipa nguvu, tunaimba na nyimbo ondekania sha sha kwa bidii. Baada ya kazi nikawa mwenyekiti wa waopoaji, tunafanya kazi. Mwisho wa siku wakawaniona wakurugenzi, huyu anaweza kufaa sana, hatuna foreman. Mba OMBAMUNGU kuanzia leo ni foreman. Watu wakachukia tena, nimewacha koleo kwenye koleo, hapo mimi ndio ninakuwa nawagawia majukumu. Wakachukia. Bidii kazini, utapandishwa kwa bidii, sio uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi, umeajiriwa serikalini, fanya kazi kwa bidii, Mungu atakuinua. Fanya kazi kwa uaminifu, Mungu atakuinua. Kinachoshindikana, watu wengi wanakuwa ni wavivu badala ya kufanya kazi kwa bidii. Yule anayefanya kazi kwa bidii wanaanza kumpiga mawe kwa sababu anapendwa kwa juhudi zake. Hautopendwa kazini bila kujibidisha. Baada ya hapo, OMBAMUNGU akapanda foreman. Manager nilikuwa shamsoma udhaifu wake, alikuwa anapenda wadada. Muda mwingi ni story, nilipoingia nikaingia na mabadiliko. Nikasema nishagawa kazi, sitaki nizaa. Ni kazi kazi. Sijatoka Kigoma kuja kufanya mambo mengine. Nikawa straight, kazi zinafanywa kwa bidii na wasimamia. Kufika saa 6 kazi tushamaliza. Na kati kazi kwa tunaenda mpaka saa 2, saa 3. Saa 6 tumemaliza. Nikawa na slogan, ukimaliza portion yako njoo na nguo mbili, unabadilisha, unaoga, unakaa vizuri. Si ukitoka wasema wewe ni mpiga chepe. No. Ukitoka kama umetoka ofisini. Huku wakanipenda. Ile slogan manager sasa naona kazi zinafanyika vizuri, wakurugenzi wanasema OMBAMUNGU super. Manager kanichukia. Maana si nimependwa kwa juhudi zangu. Manager akatangaza kwamba nipige risasi. Na mimi ni kwamba hii kidogo basi niuwe, siwezi kurudi kwenye chepe tena, Mungu amenitoa huko. Siku moja amenitisha, akasema kwenye kifo baba, hapo asha na surrender, narudi kwenye chepe. Nimerudi, karudi kwenye machafu. Wakurugenzi wakafika. OMBAMUNGU, mbona unarudi huko? Kama manager ameniambia nirudi huku, hii kazi sio. Ambia manager tumemwajiri sisi na wewe tumekuajiri wewe. Hajakuajiri yeye. Yeye achague kimoja, akamwambia wakurugenzi chagueni. OMBAMUNGU ajiuzuru kazi au mimi nijiuzuru kazi. Ambia kama wewe huwezi kufanya kazi, OMBAMUNGU hawezi kujiuzuru. Jamaa mwanaume na viatu vyake Juhudi ya kazi ilimfanya ndume na Mkuria mwenye mabavu akajiuzuru kazi. Si uchawi, ni kwa sababu ya juhudi ya nini? Ya kazi. Fanya mabadiliko unapochaguliwa kwenda mahala popote. Fanya kazi kwenye kazi ya Mungu. Umepewa kuwa mzee wa kanisa, fanya mabadiliko, watu wafanye kazi ya Mungu. Haleluya! Na kipimo namba moja ya kwamba wewe ni mwaminifu, hakikisha mambo ya kiroho yawe namba ngapi? Ninyi mmepewa neema ya Bwana, mmekuwa na shule. Uinjilisti wapenda, sio mpaka kwenda kufanya effort. Unajua hata shule napo ni uinjilisti. Tena naombeni muwekeze kwa nguvu zenu zote kuijenga shule ya Bwana. Haleluya. Shule ni sehemu ya uinjilisti mkubwa sana sana kabisa. Maana kuna watu wengi watakuja kwenye shule zetu, watajifunza imani zetu, na anapaswa anapokuwepo mchungaji au ni mchungaji wa mambo ya kiroho, maombi mengi, anawatia moyo, na mwisho wa siku kunakuwa na makambi, watu wanajitoa kubatizwa. Haleluya. Nikiwa Geita, nilikuwa nikiitwa pale Geita Adventist, nimekuwa sponsor wao kwa njia ya maombi, nilikuwa napendwa sana. Nikiwa bado mwinjilisti mlei, naitwa kila Ijumaa, Jumatano niko pale. Tulikuwa tunaomba shule inapasua, na mpaka sasa maombi yanafanya kazi. Kuna changamoto ya mapepo kwenye mashule, kuna mapepo. Ninaitwa na kimbia, na mimi nishamwambia Mungu niko tayari wakati nifaa na usio nifaa. Nikiitwa ni mgonjwa naahirisha na kazi zangu. Ninaelewa shetani alivyonitesa. Ile shule inafanya hivyo. Na siku ya makambi tulikuwa tunabatiza watu wengi. Nakumbuka kambi moja ambayo nilisimama kama mgeni wa kambi pale, tulibatiza watu 215. Nilikuwa natoa wito, watu wanamiminika kama mvua hivi. Shule ni sehemu ya uinjilisti. Haleluya. Naombeni wekezeni nguvu zenu, jengeni, fanya, toa pesa ulizopewa ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, zikaijenge shule. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Hiyo ni kazi ambayo tumepewa. Sikilizeni, tunapoenda kusikiliza point hii, mvuto. Mvuto. Tumepewa talanta ya mvuto. Swali la kujiuliza, je, mvuto niliopewa ninawavuta wengi kwa Yesu au nawatoa nje? Kuna watu wamepewa influence, wana mivuto, lakini mivuto yao ni kuwatoa watu kwa Yesu na kuwapeleka nje. Tunapaswa mivuto tuliopewa tuwavute wengi kwa nani? Usiwe mtu wa kushawishi watu kuwatoa kwenye reli, kwenye mstari wa kumcha Mungu. Kuna watu wanakuwa na influence ya kutengeneza makundi. Wewe kama mbeba nuru unatengeneza kundi, unaenda mbingu gani mtu wa Mungu? Ukiwa kazini, jiepushe na makundi, jiepushe na watu hawa wenye mivuto kwa ajili ya kazi mbaya. Hamjawahi kuona hata kazini mtu anaamua kuanzisha, yeye hataki kufanya, ni mvivu, anaamua kuwashawishi eti mgome kufanya kazi. Jiangalie wewe maisha yako, kuna watu wako nyuma yako. Mwisho wa siku naona unaweka mgomo, mnatimuliwa kazi, unaleta hasara kwa watu walio nyuma yako. Ushawishi ulio unaoangalia, unautumia vyema kwa ajili ya kazi ya Mungu au unatumia ushawishi kwa ajili ya kazi gani? Mvuto, talanta ya mvuto tuliyopewa. Tunapaswa kuwa na mvuto wa kuwavuta wengi kwa nani? Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Tusiwe na mivuto ya kuwatoa watu nje. Watu wanapotazama maisha ya OMBAMUNGU, watu wanapotazama maisha yako, acha wamuone Kristo aliyemo ndani yako. Haleluya. Influence. Ukiwa naye Yesu, unajua mimi na wewe tumepewa mvuto mkubwa wa kuwavuta wengi na kuwaonesha nuru tulionayo. Mungu atusaidie. Eleweni ndani ya kanisa wapendwa, mkishaona kuna vuguvugu ya mtu yoyote anakuja na upinzani kwa ajili ya kazi ya Mungu, msaidieni, kaeni naye, muombee, mtie moyo, mkemeeni. Wale fulani mnaona anataka kulipotosha kundi, mkemeeni. Hii siwezi kusema kwamba katika makanisa kwamba ni kubwa sana ambalo linaweza kushindikana kukontrol na Yesu. Hakuna. Ni kwa sababu tumemwacha Kristo pembeni, tukiwa tumeshikamana, tukiona kuna pandikizi limekuja ndani ya kanisa ambalo linatuondoa kwenye umoja, linatuondoa kwenye kushikamana, lazima tumkemee na kumwombea. Haleluya. Yesu anasema baba anayempenda mwanaye humkemea na kumrudi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatupenda sana, na ndio maana anatukumbusha ya kwamba kazi yetu na mivuto yetu iwe ni ya kuwavuta watu wote kwa Yesu.
Ikiwa sisi wenyewe, kwa nini shule zetu mara nyingi zinakuwa hazina wanafunzi wengi? Kwa sababu sisi wenyewe hatuzipendi. Una mtoto wako unampeleka shule nyingine ambayo hana hata hofu ya Mungu. Sasa unadhani utamshawishi jirani apeleke kwenye shule yenu kwa vishawishi gani? Tunaangalia hata vyuoni. Mimi mara nyingi wengine huwa nawakemea, mchungaji niombee, tumeambiwa hapa chuoni kufanya mtihani hadi siku ya Sabato. Namuuliza swali, wakati unatafuta hicho chuo, ina maana hiki chuo cha university ulikuwa ukioni? Nilikiona mti wa Mungu, najua chuo cha kwetu cha kwetu tu. Hiyo unajua majaribu wengine unaenda kujibandika unayaona. Penda cha kwako. Mwisho wa siku unaingia kwenye majaribu, mpaka unafanyishwa mitihani siku ya Sabato. Unajua mahala kwenye shule zetu hata kama kutakuwa na udhaifu fulani, kuna hofu ya Mungu. Haleluya. Watoto watalelewa katika maadili mema. Na ndiyo maana hata mchungaji anayepewa kulea shule kama chaplain, napendekeza kwa neema ya Mungu, Mungu awe anaandaa kabisa wachungaji wa mambo ya kiroho na wapime kwenye mizani, wawalee watoto katika mivuto ya kulisoma neno la Mungu na maombi mengi. Kwenye shule kuna madhabahu za shetani huwa zinajengwa pale. Kwa panahitaji maombi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Tuiombee shule yetu. Leo tutakuwa na session ya kuombea shule yetu, na Mungu atufanikishe tuweze kuijenga katika misingi ya imani. Futa yaliyopita, songa. Yawezekana kuna udhaifu fulani tunaweza tukawa tumeufanya. Yawezekana kuna mahala fulani tulipelea kutoka kuzipenda shule zetu, lakini Mungu atupe moyo wa kuzipenda sisi kwanza, halafu mivuto yetu iwavute wengi kuwaleta katika shule zetu watoto. Bwana Yesu asifiwe. Tutaombea na watoto wetu tunapoenda kuomba katika jioni ya leo, na Mungu atusaidie, maana amekusudia kutenda jambo. Anasema masikini wataajibika kwa mbele za Mungu kwa mtaji wa nguvu walizopewa na Mungu. Vile vile matajiri watawajibika mbele za Mungu kwa mtaji wa pesa walizopewa na Mungu. Na Mungu anasema asiyefanya kazi na asifanye na asile. Wathesalonike wa pili sura ya 3 fungu la 10. Kwa lazima tufanye kazi. Kila mtu atawajibishwa kwa kile alichopewa. Swali la kujiuliza, je, pesa ulizopewa unazitumia vyema? Mtaji wa nguvu ulio nao unatumia vyema kwa ajili ya kazi ya Mungu? Ili Mungu atusaidie tusimame kwa zamu zetu. Wangapi wanasema jioni ya leo, Mungu nisaidie, ninatamani nisije nikadaiwa kwa sababu ya talanta niliyopewa. Simama pamoja nami. Takuwa na session za kuomba tunapoimba kaubeti haka. Mungu atusaidie. Kwa mara nyingi Mungu amenipatia nguvu, nimezitumia vibaya. Talanta hizi ambazo nimesikia nimezitumia vibaya. Mungu ni rehemu, nitumike shambani mwako sawasawa na fadhili zako. Mimi nikiwa wa kwanza, wakati mwingine nimetumia vibaya talanta nilizozitumia vibaya. Mungu anirehemu. Ikiwa na wewe utakuwa unasema kwa kweli Mungu juu ya hili na mimi napelea, utakuwa ukipiga hatua mbele unapoimba wimbo huu. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Ajabu pendo la pendo pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lililonitafuta ingawa sikupenda, ingawa ni mbali, Kristo, Kristo ni vyote kwangu. Ajua haja zangu, huzuni Vita akiwapo salama. Tunazo dakika 9 sasa. Ninahitaji watu watatu, sogea hapa. Tunayo maombi maalum ya kuomba Mungu aturehemu. Wakati mwingine talanta alizotupatia tumezitumia vibaya, atupe moyo wa kuzitumia vyema. Nitahitaji wajitokeze wamama wawili na mimi watatu. Wamama wawili naye guswa kuomba, wasogee hapa, na nitakupa ombi lako lichukue dakika moja. Wale mnaokuja asubuhi kesho, nitakuwa na somo juu ya imani, nitafundisha katika kuomba. Yaani ukija nikikuombea usije ukashangaa kwamba sinaga kuomba maombi marefu. Ni dakika moja, hata kama unaumwa umepona, ila kama una mashaka haufunguliwi. Si kuomba sana eti ndio Mungu anasikia, isipokuwa tunayarudia maombi yale koshote ndekilia. Nikikwambia wewe mama utaombea, Mungu atupe nguvu kutumika katika talanta tulizopewa na Mungu. Nenda specific, unamwambia Mungu lile hitaji, Mungu analijua, anataka tuseme maombi ya sentensi. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Haya, mwingine bado, barikiwa sana mama. Bado mwingine, wamama wote hawako hapa, si hata mabinti jamani, mbona mnaninyasa nyasa? Bwana akubariki sana mama. Sawa, sogeni hapa. Ninaomba sijui tutafanya tupite kwa yule bwana, tufanye mduara, tunashikana mikono, ishara ya umoja, tushikamane wote kama kanisa. Wewe utaombea Bwana talanta aliyotupatia mivuto, hasa tuitumike vizuri. Mungu atupe nguvu za kuijenga ile shule yake inyanyuke tena kwa nguvu zisizo za kawaida. Wewe mama, taomba Mungu atusamehe. Mungu ametupatia talanta mbalimbali, tumezitumia vibaya. Mungu atupe nguvu kusimama tena. Mimi nitaomba rehema. Wale ambao hatuna nguvu ya kupiga magoti, please kalia kwenye kiti. Huu mtu wa Mungu na amani. Hatuna habari ya mateso. Maombi yasiwe mateso. Huna nguvu ya kupiga magoti, kalia kiti, watakushika mkono hapo hapo. Barikiwe sana. Wale ambao tuna nguvu ya kupiga magoti, ni waalike tupige magoti tunapoenda kuomba. Tutanyamaza dakika moja ukiwa unamwambia Mungu wapi umepelea kutumia talanta yako vizuri. Unamshika begani wale ambao